Ninafarijika sana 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 na shirika la MAIPAC, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ndio shirika pekee ambalo limeonyesha kuhifadhi wa mazingira kwa njia ya asili. Ninayo mashirika yapatayo 1114 katika mkoa wa Arusha, lakini ni shirika moja pekee yake ambalo limeonyesha kuhifadhi mazingira kwa njia ya asili. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa na MAIPAC huwa najivunia, huwa ninaringa, kwa sababu ninaona jinsi gani ambavyo sasa tunakwenda kurudisha masuala ya mila na zile desturi ambazo tunaziona bado ni nzuri katika jamii yetu, kwa sababu sio mila zote tunasema ni mbaya. Ziko baadhi ya mila ambazo tunahitaji kuziondoa ndani ya jamii, lakini ziko baadhi ya mila ambazo tunahitaji kuzirudisha kwa ajili ya kuweza kuendeleza nchi yetu hii ya Tanzania.
Moja kati ya jukumu kubwa la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ni kutengeneza mazingira wezeshi ili wadau wetu wa sekta binafsi ambao wapo ndani ya mkoa wetu na ambao wameonyesha nia ya kushirikiana na serikali kupitia mfumo wa public private partnership, tunahakikisha kwamba tunakuwa nao karibu, lakini pia waweze kufikia malengo ambayo wameweza kuweka katika kutimiza azma yao hii.
Wadau kama MAIPAC walikuja kusaidia pia baada ya kupata miradi hii, na walikuja kudocument kila kitu ambacho na sisi tulikuwa tunakiongelea, na tumefurahi sana baada ya kupata taasisi kama hii ya MAIPAC ambayo ilikuwa inatumia waandishi wa habari kwa asilimia kubwa ili kuweza ku-air shughuli ambazo jamii ndogo ndogo zinafanya kule.